Baada ya kukamilisha kazi ya kumwaga zege, tukaacha pakae siku 3. Siku ya nne tukafanya kazi ya setting kama mnavyoona. Alafu licha ya kuwa tulifanya setting, lakini swala la maji bado tumeendelea kuyajaza. Kama mnavyoona kote maji bado ni mengi. Haya yote bado ni maji haya. Haya maji bado. Lengo letu ni kuhakikisha sio kisa tumeanza ujenzi basi zoezi la kumwagilia maji linasimama. Hapana, bado inatakiwa maji ya kutosha yaendelee kujazwa. Kama mwenyewe unavyoona tumejaza maji mengi, tumehakikisha kila chumba kinakuwa kina maji ya kutosha. Wakati huo kuna maendeleo makubwa ya ujenzi ukiwa unaendelea kufanyika. Nadhani hapa kama mwenyewe unavyoona, tunatoa inayofuata saizi tunaendelea kujenga kuinua kuta. Huku tunaendelea kujenga, huku tunahakikisha humu ndani mnakuwa mna maji, na humu mnavyoona huu mchanga unavyoona tumetenganisha maji kuzuia yasiweze kusambaa pande au yakaelekea pande moja. Ndio maana ukiangalia kuna maji na kuna maji, na humu sehemu za milango hizi tumeweka mchanga kuhakikisha maji kila sehemu yanaendelea kuwepo kwa wakati wote. Hapa hatutaki maji yapungue kwa muda wa siku 7 zote, tunahakikisha maji yamejaa wakati wote. Tunahakikisha maji yamejaa wakati wote. Mjenzi wa Nyumba TZ tunathamini sana kazi yetu. Hatusubiri mpaka mtu aje atukumbushe, "Mbona swala la maji yamwagilia?" Ah, hilo ni jukumu letu sisi. We kazi yetu, kazi yako wewe ni kupatia kazi tuifanye. Wewe endelea na shughuli zako nyingine. Tunalizingatia sana hilo kwa ubora wa hali ya juu, na ndio maana siku zote huwa tunasema kwa Mjenzi wa Nyumba TZ kazi zetu huwa sio za kubahatisha, hatubahatishi. Huku hii site ilipo ni maeneo ya Bunju, ni maeneo ya Bunju, tuko maeneo ya Bunju ikiwa tunaendelea na hii kazi. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukran.